Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tunachukua darsa letu jingine leo na tunazungumzia leo matendo ambayo atafanya alhaj walhaja baada ya kumaliza umra, na leo tutakwenda moja kwa moja katika matendo ya mwezi 8 mfunguo 3, siku ya kuhirimia ibada ya hija. Tunajua kwamba hija ziko za namna tatu, na sisi tunafanya hija iliyokuwa afadhali zaidi, bora zaidi, na ndiyo aliyohimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia, aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula anni suktu lhadiya latamatta'at. Kwa hiyo Mtume akasema, na mimi kama ningelikuwa sina dharura ya kuchunga wanyama ningelifanya ibada ya tamattu. Na akawaamrisha masahaba zake wengi waliotia nia za ifradun na qiranun kwamba wabadilishe mtindo wao wa kiibada na wafanye ibada iliyokuwa tamattu. Mahujaji wetu wote tunawaelekeza kwamba wafanye ibada ya tamattu kutokana na wepesi uliokuwemo ndani yake na haja ya hujaji kupata mapumziko ya kutosha, kwa sababu unapoingia Makka unakuwa na siku nyingi bado kabla ya kuianza ibada ya hija. Kwa hiyo sisi utaratibu wetu tunafanya kwanza hiyo umra, na tumemaliza umra katika masomo yaliyopita kwamba tumetia nia katika miqat, tumefanya tawafu, tumefanya sa'i, tumepunguza nywele na hiyo umra imekamilika alhamdulillah. Sasa tutaendelea kuendelea msikitini kwenda na kurudi kusali sala zetu za faradhi jamaa mpaka itakapofika siku ya mwezi 8 mfunguo 3. Hii ni siku inayoitwa Yaumu Tarwiya. Imepewa jina hili Yaumu Tarwiya kwa sababu Makureishi ilikuwa ni ada yao kwa siku hii kutoka na ndoo za maji Makka kuwapelekea mahujaji wanayoelekea katika eneo la Mina. Na hapa ndio mahujaji wote siku ya mwezi 8 mfungo 3 wanatakiwa watoke Makka waelekee Mina. Kuna dasturi ya watu wengine kutangulia Mina kabla ya mwezi 8, pengine mwezi 7 jioni, mwezi 7 mchana, wengine wanatangulia kabisa huko, la bas, lakini muhimu kufata wajihi wa sunna alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka Makka siku ya mwezi 8 mfunguo 3 kwa ajili ya kuelekea Mina, na mahujaji wote wanatakiwa siku ya mwezi 8 mfunguo 3 wafanye maandalizi ya kuelekea Mina. Nini tunafanya insha Allah? Utaratibu ni kama hivi ifuatavyo. Siku hii itakuwa ndio siku inajulikana kwamba ni siku yetu ya kuondoka Makka katika mahoteli yetu na tunaelekea katika eneo la Mina. Baada ya kujulikana hivyo, mahujaji watatakiwa wafanye matayarisho ya kuchukua baadhi ya mizigo yao michache ambayo watakwenda nayo Mina, katika vitu vya lazima wanahitaji kutumia huko, kiwemo labda sabuni za kukogea, miswaki na nguo chache hivi za akiba kwa ajili ya kuvaa. Watatia katika mikoba yao, na ikifika muda wa asubuhi baada salati subhi watajitayarisha kwa kukoga, na baadaye wanawake watavaa mavazi yao na wanaume watachukua nguo zao za ihram wazivae tena kama walivyovaa wakati wa umra, wasiwe na kitu chochote ndani yake. Halafu utaratibu utaelekezwa pale kwamba kila mtu anaweza kusali rakaa mbili katika chumba chake, na baada ya hapo atatamka bismillahi rrahmani rrahim, labbaik allahumma bilhajj au labbaik allahumma hajjan. Sasa akitamka maneno haya atakuwa tayari ameshahirimia, ameshaingia katika nia, kama vile ambavyo unaingia katika sala kwa kusema Allahu akbar, wewe unakuwa tayari sasa umo ndani ya ibada ya sala. Kuna mambo huwezi tena kufanya baada ya kusema hivyo, huwezi tena kugeuka geuka, huwezi tena kufanya hili. Na wewe mwenye kuhirimia ukisema labbaik allahumma Hajjan, manake sasa umeshaingia katika ibada, na wewe hapa utakuwa unaitwa sasa kwamba wewe ni muhrimun. Yale mambo yote tuliyosema kwamba mahadhurati lihramu tuliyoyasoma huko nyuma, kwamba hapa sasa utakuwa ni marufuku kuyafanya. Huwezi hapa tena kukata kucha, hapa huwezi tena kujitia tibi na uturi, hapa huwezi kupunguza nywele, hapa huwezi kushughulika na mambo ya muqaddimati nikah, kufanya muqaddimati aljimaa au nikah au khutba. Haya mambo yote yatakuwa kwako ni marufuku, kwa sababu sasa hivi umeshaingia ndani ya ibada ya hija. Kwa kusema hivyo, utakuwa umeshaingia ndani ya ibada ya hija, unawacha yote haya na unaanza pale pale kuitika neno hilo kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwambia tu labbaik allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya ndiyo yawe mazungumzo yako kwa wingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza akasema, afdalul haji, manake hija iliyo bora, ma labba wa shajja, ni ile ambayo imesemewa talbia nyingi. Kwa hiyo kama mahujaji wote wanakwenda kuhiji, lakini wenye ubora wa hija zao ni wale ambao muda wao mwingi wameutumia katika kuleta talbia na wale ambao wamechinja. Na sisi insha Allah, kwa kuwa tunafanya ibada ya tamattu, tayari hesabu ya kuchinja iko tayari kwa kila mmoja wetu, tutafanyiwa jambo hilo insha Allah. Kwa hiyo baada ya kuhirimia pale katika hoteli yetu, na hailazimiki kwamba lazima twende tukahirimie katika Masjidi al-Haram, wala hailazimiki kufanya tawafu sadri wanasema kwamba kabla hujaondoka mwezi 8 kwamba ukaanze kufanya tawafu ya kuondoka Maka kwa ajili ya kwenda Mina. Wanazuoni wetu wanasema hilo jambo ghairu masnunatun, halimo katika utaratibu wa kiibada, lakini labda ikiwa baadhi ya watu wanafanya au wamefanya wenyewe kwa hima zao na utashi wao tu, lakini hakuna kitu kilicholazimishwa kwamba mahujaji kabla hawajatoka Makka kuelekea Mina kwamba kuna ibada ya tawafu waifanye pale. Hakuna hicho jambo, ghairu mashruu. Kwa hiyo moja kwa moja wakitoka katika mahoteli tunaelekea Mina, ndio siku ya mwezi 8, na inshallah tunatarajia safari itakuwa kwa utaratibu na upangwa kwa kutumia usafiri wa mabasi. Mahujaji wote wataondoshwa ndani ya mji kupelekwa Mina. Mina ni mahala padogo ambapo maisha yake yanakuwa ni ya kubanana banana. Kwa hiyo mahujaji wote wanapoelekea katika eneo la Mina wajitayarishe kidogo kwenda kukabili mambo yatakayokuwa mazito mazito. Pengine ulalaji huko utakuwa ni wa kujibana, pengine eneo dogo, viyoyozi vya baridi vinaweza kuwa havitoshi idadi ya watu, yawezekana kukawa kuna joto kidogo, yawezekana kawaida tu kwamba idadi ya vyoo vya matumizi ya mahujaji wote katika eneo dogo ikawa ni ya shida shida. Kwa hiyo watu watasimama kujipanga kwa ajili ya udhu, watu watakuwa wanasimama kujipanga kwa ajili ya kukidhi haja, lakini pindi watu wakiwa wanajitayarisha vizuri, basi hilo halitakuwa kikwazo cha kuona kwamba hawawezi kufanya ibada, hawawezi kuishi maisha ya hapo. Kila kitu insha Allah tutie nia, tutie ikhlas, na hiyo ndiyo hija, namna mja anavyopimwa kwa matendo kama hayo. Vipi ataishi akipata shida shida kama hizi? Na huyu mtu asili yake yeye ni mtu mwenye uwezo, mtu mwenye maisha mazuri, ana uwezo wa kila kitu. Je, akipimwa katika haya atatulia au atafanya zogo? Kila wakati tuwe tunajua yale aliyosema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na aliyoyahimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada ya hija haitaki rafath wala jidala, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala jidala fil hajj, kwamba hapana kusema sema ovyo, hapana kutukana tukana ovyo, hapana kukerakera watu. Fata utaratibu mzuri, ishi pale siku chache, ayaman ma'dudatin, ni siku chache za kustahamili na kila mtu inshallah ataweza. Hakuna mtu atakufa njaa hapo, hakuna mtu atapata shida iliyopita kiasi. Chakula alhamdulillah kitaletwa na watu watakula, wataacha.
Tutabanana hivyo hivyo katika malazi, lakini hiyo ni kitu ambacho tunapimwa. Tukiwa Mina tumeingia mahala patukufu. Lililo wajibu kwetu ni kujua tu kwamba sasa tuko mahala patukufu na sasa tumo ndani ya ibada ya hija. Tutumie vizuri wakati wetu, tupumzike muda mchache kwa kulala, na muda mwingine mwingi tutumie bidhikrillahi subhanahu wa ta'ala. Kila mtu atakwenda pale na mashafu yake, basi soma Qur'ani kwa wakati mwingi, lete adhkari kwa wakati mwingi, na pumzika kwa muda mchache. Muda mchache ukichoka jinyoshe, lakini ukipata wasaa nyanyuka, soma Qur'ani, lete dhikrillahi subhanahu wa ta'ala. Muda huu wote unatakiwa unaleta talbia. Kama hazitakuwa zinasemwa na watu wengi kwa pamoja, basi wewe mwenyewe katika mahala pako, juu ya tandiko lako, juu ya kulala kwako, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, popote pale ulipo lete talbia zako, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kila wakati ujue kwamba haya ndiyo mambo ambayo ushikamane nayo, wala usiyaweke mbali. Ulimi wako usiwe mbali na dhikrillahi subhanahu wa ta'ala muda wote utakapokuwa katika eneo la Mina. Usijishughulishe na mambo mengine yaliyokuwa hayana msingi zaidi ya kushughulika na ibada zako, kwa sababu umelipa gharama kubwa kwa ajili ya haya, basi isiwe gharama zako bure zikapotea na nafasi ukawa hukuitumia vizuri. Ukifika wakati wa sala, panaadhiniwa na inasaliwa jamaa, na watu watasali kila sala kwa wakati wake, ila sala ya rakaa 4 inapunguzwa muda wake na kuisali kwa rakaa 2. Kwa hiyo dhuhuri itasaliwa ndani ya muda wa dhuhuri, na tutasali rakaataini jamaa ndani ya hema letu, alafu tutapumzika. Ikifika wakati wa alasiri tutasali tena jamaa rakaa 2, tutatoa salam, tutapumzika, tutasubiri maghrib. Maghribi haina kasri, tutaisali kamili rakaa 3, na isha ina rakaa 4, tutaisali kamili rakaa 4, rakaa 2 badala ya 4, na salati subhi tunaisali kamili rakaa 2. Utaratibu wa sala pale Mina uko namna hiyo, ndio wajhu sunna sahih, kwamba kila sala inasaliwa kwa wakati wake, lakini tu basi sala zenye rakaa 4 tunazipunguza kwa kusali rakaa 2, na muda uliobakia watu watautumia kwa adhkar, kumdhikiri Mwenyezi Mungu, kumsalia Bwana Mtume, kusoma Qur'ani, kuleta talbia. Haya ndio mazungumzo yetu zaidi tukiwa pale, pamoja na kwamba tunaweza kutumia baadhi ya wakati kupeana mawaidha, kupeana darsa, kukumbushana. Ni jambo la kheri vile vile watu kukumbushwa wajibu wao mara kwa mara. Tutatumia fursa hiyo inshallah, zinatumika, lakini inapopatikana faragha, basi kila mtu ashughulike na kumsabih Mwenyezi Mungu sirran zaidi, kila mtu kwa nafsi yake. Mwezi 8 ukimalizika, tunaamkia mwezi 9, na mwezi 9 ni siku ya kwenda Arafa, na Arafa ndiyo hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka maneno mawili tu akasema, alhajju Arafa, alhajju Arafa. Kwa hiyo siku ya mwezi 9 itaanza kwa watu wote kuondoka katika eneo la Mina kuelekea Arafa. Mahujaji wote wanatakiwa mwezi 9 mfungo 3 waende Arafa. Namna ya kuondoka ni kwa utaratibu wa kupanda mabasi asubuhi, alfajiri, mpaka ikifika kabla ya dhuhuri, mahujaji wote wameondoka katika eneo la Mina waelekee Arafa. Inshallah, darsa yetu inayokuja tutasoma nini tunatakiwa tufanye tukiwa Arafa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim.